Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekagua jengo la ghorofa tatu linalojengwa na muungano wa makampuni ya AMSONS Group ya jijini Dar es Salaam lililopo katika hospitali ya Amana, ambalo ujenzi wake umekamilika kwa asilimia 100 na litakuwa linatoa huduma ya mama wajawazito na watoto. Tupate taarifa zaidi.
Jengo hilo la ghorofa tatu ni miongoni mwa majengo matatu yaliyojengwa na AMSONS Group katika hospitali za Amana, Mwananyamala na Temeke, ambapo uzinduzi wake ulifanyika na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan mwanzoni mwa mwezi Januari mwaka huu. Akizungumza baada ya kutembelea jengo hilo lililogharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 200, Makonda amesema kukamilika kwa jengo hilo ambalo litakuwa na vitanda 150 ni ukombozi mkubwa kwa kina mama wanaojifungua, ambapo awali walikuwa katika eneo finyu, hali iliyosababisha kulala chini au kitanda kimoja zaidi ya watu watatu.
Hatua tuliyofikia ni nzuri na ni hatua ambayo kwa kweli na kila sababu ya kumshukuru sana mdau au chini ya AMSONS Group, makampuni haya yaliyokubali kutunga mkono ujenzi huu, na hatua hii iliyofikia inatoa matumaini mapya kwa wakina mama, watoto na wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam juu ya upatikanaji wa huduma bora na nzuri katika hospitali zetu za serikali. Watu washazoea huduma nzuri kupatikana nje ya hospitali za serikali, lakini hapa tunakokwenda ni kuwa tunaenda kupata huduma bora na nzuri ndani ya vituo vyetu na hospitali zetu za mkoa wa Dar es Salaam.
Meneja ukuzaji biashara wa AMSONS Group Suleiman Amur amesema ujenzi huo wa majengo hayo ni katika jitihada za kumuunga mkono Rais Magufuli katika kutatua changamoto za kiafya kwa kina mama na watoto.
Tukajionea hali halisi ya mama na mtoto katika hospitali ya Amana walipokuwa wanaishi katika mazingira magumu kabisa, na hiyo ndio ilikuwa chanzo na chachu na changamoto, tukafikia makubaliano ya kujenga hiyo wodi kama unavyoiona. Ni wodi ya ghorofa tatu kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ina uwezo wa kuchukua vitanda 150 na imekusudiwa hususan kwamba ni wodi ya mama na mtoto.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mtazamaji.